Upande huu au mkoa mzima wa Morogoro, ninyi ni watu mahodari sana, ni wakulima wazuri sana. Mchele wenu una umaarufu mkubwa sana Dar es Salaam na hata nje ya nchi. Lakini hapa kwenye mchele, kila mkoa unaokwenda unatambia mkoa mwingine. Nilipopita Songwe, mkuu wa mkoa wa Songwe alisema ana mchele unatoka eneo moja huko ni mzuri kuliko wa Kyela. Lakini Kyela nilipofika Mbeya akasema yule usimsikilize, mchele bwana mpaka nje ya nchi wanajua Mbeya Rice. Sasa nimeingia Morogoro, Adamu mdogo wangu naye anasema mchele wake mzuri kuliko ile miwili. Sasa kwa bahati nzuri kila nilikopita nilipewa hiyo zawadi ya mchele. Nitatenga siku 3 maalum nipike kwanza wa Songwe nile nisikie, alafu wa Mbeya nisikie, alafu nitapika wa Morogoro na mmenipa mwingi sana, nile nisikie, alafu nitakuja kutoa jawabu mchele upi mzuri sana. Lakini nataka niwaambie, nilipofanya ziara Ubelgiji nilikuta mchele wa Mbeya huko kwenye supermarket. Nilipokwenda Afrika Kusini, Namibia, wananiambia mheshimiwa, tuondoshe vikwazo, sisi huku tunataka Mbeya Rice. Sasa nataka niende nchi nyingine nisikie tunataka Morogoro Rice, lakini pia nisikie tunataka Songwe Rice, nitafurahi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, message ni kwamba mchele wa Tanzania unasambaa duniani na unapendwa mno. Tuendelee kuzalisha ili tuendelee kuuza, tuvute kwetu, kwetu fedha za kigeni. Sasa kwa upande wa kilimo nilikuwa nataka kusema kwamba tunajitahidi kukuza sekta ya kilimo. Waziri wa Kilimo amesema masuala ya bajeti, tumeongeza bajeti kwa kiasi kikubwa, lakini tunajielekeza kwenye kujenga miundombinu ya umwagiliaji maji katika maeneo mbalimbali ili watu waweze kulima na kuvuna mara mbili kwa mwaka. Kama unalima mahindi, mpunga au miwa, mara mbili kwa mwaka muweze kuvuna. Lakini pia kukuza sekta na kuifanya sekta ya kilimo itoe ajira vizuri sana kwa vijana wetu, na ndio maana tuna mradi unaitwa BBT, kujenga kesho bora ya vijana. Yote ni kukuza sekta ya kilimo.